Naitwa Juvenali Shayo, natokea Bunju, Dar es Salaam. Nimepata zawadi yangu ya vyombo kutoka Vunja Bei. Nashukuru, zote ni zawadi.
Ulisoma gazeti la Spoti Xtra ya juma ngapi mpaka ukajishindia zawadi?
Nimesoma mara nyingi sana, likiwemo la jana Jumapili.
Kwa hiyo zawadi ni ya kwenye gazeti lako la jana.
Zawadi ni ya kwenye gazeti ya jana.
Kuna tofauti gani kati ya gazeti la Spoti Xtra na magazeti mengine mengine ya michezo?
Spoti Xtra ni zaidi ya gazeti,
Kwa nini unasema hivyo?
kutokana na habari tunazozipata katika gazeti la Spoti Xtra.
Na wewe kwenye upande wa ushabiki ni shabiki wa timu gani?
Dar es Salaam Yanga Afrika.
Kuna watu waga hawaamini kwenye masuala ya bahati nasibu, wanasema huenda zawadi hizi hazitolewi kwa ukweli, labda watu wanatoa kwa kujuana. Unawaambia nini sasa wewe mara baada ya kujishindia zawadi yako?
Nawaambia na wenyewe wacheze, wasikate tamaa na wala wasiogope, kwani Global wako makini na ni kweli wanatoa zawadi. Ndio.
Neno lako la mwisho kwa wana michezo na mashabiki na wasomaji wa gazeti la Spoti Xtra.
Napenda kuambia mashabiki na wapenzi wa gazeti la Spoti Xtra wasome gazeti la Spoti Xtra na wasiogope kucheza. Wacheze kwa bidii, kwani mimi nilijaribu na nimeweza. Ni hilo tu.
Asante sana.
Pia na mke na watoto wawili. Zawadi ni kubwa katika familia kwa sababu ni moja ya vyombo vitakavyotumika katika familia yangu. Takunywa juisi, soda. Nashukuru kwa kweli. Kwanza napenda niwaambie familia yangu, kama mke wangu ni mpenzi wa gazeti la Championi, anapenda kusoma story ya kwenye gazeti la Championi, mimi nafuatilia katika Spoti Xtra. Na vile vile napenda kuambia wafanyakazi wenzangu KBM, nililokuwa nimelisema nafikiri limetimia. Tutaenda kuhakikishia zawadi yangu leo na ndio wathamini kweli Spoti Xtra wapo makini.
Kwa majina naitwa Patson Simon, nimetokea Vingunguti.
Ulisoma gazeti la juma ngapi ukajishindia zawadi yako?
Nilisoma gazeti la Jumanne.
Na ulikuwa ukisoma magazeti mara kwa mara au ndio ilikuwa mara yako ya kwanza?
Mimi nimekuwa nikisoma magazeti mara kwa mara.
Una familia?
Ndio na familia ya mtoto mmoja.
Leo umeshinda vyombo hivi, mama atavipokeaje sasa na italeta hamasa gani sasa kwa mama baada ya kupata zawadi?
Ataipokea kwa furaha kubwa kwa sababu nilipomwambia kwamba nimeshinda zawadi hakuamini. Na mimi sikuamini kama naweza nikapata zawadi hii. Nikawa nimekata tamaa kuja huku, lakini akanihimiza nenda kaangalie, unaweza kupata zawadi kweli. Kwa hiyo ataipokea kwa furaha sana.
Na kwa washikaji kijiweni, wafanyakazi wenzako, sasa unawapa hamasa gani baada ya kujishindia zawadi kwenye gazeti la Spoti Xtra?
Tawapa hamasa waendelee kunisupport wao wananunua gazeti la Spoti Xtra kwa sababu hawaamini kama ndani yake kuna zawadi zinapatikana kama hizi. Mimi ni shabiki wa mnyama Simba.
Simba. Na utofauti wa Spoti Xtra na magazeti mengine na wewe?
Kwa kweli Spoti Xtra ni bora kuliko magazeti mengine kwa jinsi mimi ninavyoona binafsi mimi.
Kwa sifa zipi, kipi ambacho wewe kinakuvutia zaidi kwenye magazeti ya Spoti Xtra?
Kinachonivutia zaidi kuna stori mbili. Stori ya kwanza ni ile ya Likish Gongo na ile ya Edo Kumwembe. Zile historia zinasababisha kila siku nanunua gazeti.
Kwa majina naitwa Kisa Daniel, ni mwakilishi kutoka kampuni ya Vunja Bei Mobile Shop. Hii leo tumekabidhisha zawadi ya vyombo kama ambavyo imekuwa ada, na tumekuwa tukifanya hivi kwa washindi wote ambao wanajishindia vyombo hivi kwenye promotion au kwenye chemsha bongo ambayo inapatikana kwenye gazeti la Spoti Xtra. Kama ambavyo unaona leo mshindi wetu amejishindia glass set ya glass, lakini pia mwingine ameshinda hii ni tea set ambayo ndani yake ina vyombo mbalimbali, vikombe na vitu mbalimbali. Hasa tukisema tea set nafikiri inaeleweka. Zawadi ni nyingi tumetoa, tulitoa rice cooker, tulitoa blender. Kuna vyombo mbalimbali ambavyo unaweza kuvipata pia pale ambapo utawatafuta Vunja Bei Mobile Shop. Vyombo vyao ni imara kwa matumizi ya ndani, lakini pia si vyombo vya magumashi magumashi kuvunjika vunjika huku kwetu hakuna. Kwa hiyo ni kushauri endelea kununua vyombo kutoka kwa Vunja Bei, lakini pia endelea kusoma magazeti ya Spoti Xtra.
Kwa majina naitwa Omari Mdose, ni mhariri wa gazeti la Spoti Xtra. Spoti Xtra tumekuja na kitu kipya ambapo sasa hivi tunatoa zawadi kwa wasomaji wetu. Kama unavyofahamu kwamba Spoti Xtra linaingia mtaani mara tatu kwa wiki.
Jumanne, Alhamis na Jumapili. Kwa shilingi 500 tu unajipatia nakala yako ya Spoti Xtra, ambapo humu ndani kuna swali ambalo linaulizwa kila nakala yako inapotoka mtaani. Kuna swali la ukurasa wa pili pale, ukiweza kujibu kwa ufasaha namna ambavyo swali limeulizwa, unakuwa mmoja wa washindi kama ndugu zetu leo tuwakabidhi zawadi zao leo hapa. Baada ya kuendesha zoezi letu hili kwa muda mrefu, tukitoa zawadi kwa washindi zaidi ya 10 mpaka sasa, Spoti Xtra tunaelekea mwisho mwisho kuelekea chemsha bongo yetu, ambapo hicho kinachokuja ni funga kazi tunasema, kwa sababu ni zawadi kubwa zaidi ambapo tunaendelea kutoa. Tunaomba wasomaji wetu waendelee kusoma gazeti la Spoti Xtra kila Jumanne, Alhamisi na Jumapili. Pia washiriki chemsha bongo ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili ili waweze kuwa mmoja kati ya wale washindi ambao tutawakabidhi zawadi zao katika promotion ya mwisho ambapo itakuja siku si nyingi kutoka leo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG/4/029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.